*812*503#.
Welcome to Sensei Institute, mahali skills zangu ni pesa mkononi. At Sensei College, practical skills is the definition. Accredited by the government and founded on a Christian background, Sensei College offers all-rounded programs that are tailor-made to enhance your skills and give you the future you desire. We offer courses such as interior design, fashion and design, hairdressing and beauty, hospitality courses, trailer driving and defensive driving, building construction technology, CCTV, solar and electrical installation, photography and video production, electronic courses, vehicle electronics and mechanic courses, agricultural mechanics, ICT, and many more. To enroll in any of our campuses in Nairobi and Nakuru, all you need is your national ID card. Mapema ndo best. Take advantage of our monthly intake. Come to Kusort na Skills. Sensei College, my skills, my future.
Unapocheza Loto Moto ni wengi wanasaidika, na ni kwa sababu yako wengi wasiojiweza wananufaika. Na kwako wewe mchezaji unajipatia fursa ya kujishindia Toyota Hiace ambaye namtangaza mshindi on the 5th of May. Zidi kucheza Loto Moto, zidi kucheza Lucky Game na uzidi kusaidia jamii ya wasiojiweza kwa ujumla. Mapri ndio huyu hapa na anakugoja *570#. Chagua option namba 4 na ujiingize katika draw ya kuvuka na Map 3. Mshindi tunamtangaza 5th of May. Kumbuka ni *570#. Cheza Lucky Game na tunakuhakikishia ushindi na bahati yako itakufikia mahali popote ulipo. Kumbuka kucheza ni *570#.
Kenya Revenue Authority, KRA, reminds all business operators, including those who are not registered for VAT, to electronically generate and transmit their invoices through eTIMS. Log on to www.ecitizen.kra.go.ke to register today and start your invoice transactions before 31st March 2024. Kenyans are also encouraged to request for an electronically generated receipt with every purchase. Together, let's ensure transparency and accountability for a great future. Don't wait till it's too late. Vuka to eTIMS today. Kenya Revenue Authority. Tulipe ushuru, tujitegemee.
I want to take this opportunity to welcome all of you to Elgeyo Marakwet County. We call it the County of Champions, the county where everyone runs. The recent world record breaker comes from here and trains here. The same county again is one of the beautiful counties in terms of scenery. The Elgeyo Marakwet scene is also very good for cycling. Some of our cyclists win very good prizes internationally. I want to take this opportunity on behalf of the great people and the hospitable people of Elgeyo Marakwet County to invite all Kenyans, to invite all people across the world, if they are tourists, all of them, to the county that you will Never believe the kind of sceneries that you will ever see here in Elgeyo Marakwet County.
Ahlan wa sahlan wa marhaba, mpenzi mtazamaji, assalamu alaikum popote pale ulipo, ni matumaini yangu kwamba umekuwa na siku njema. Hujambo na karibu kwenye taarifa hizi za Darubini ya Channel 1, ikiwa ni siku ya saba ndio imekatika ya mwezi mtukufu wa Ramadhan mwaka 1445 sawia na siku ya 27 ya mwezi Machi mwaka 2024. Na kama ilivyo ada, nimekuandalia taarifa chungu nzima. Kwanza nikupe vidokezo.
We also call upon the doctors who are on strike to go back to work, failure to which the respective county governments who are their employers will be at liberty to take any appropriate action or disciplinary action.
Baraza la magavana latishia kuwachukulia hatua za kibinadamu madaktari wanaogoma. Wizara ya Usalama wa Kitaifa yaorodheshwa kwa wizara fisadi zaidi humu nchini. Magari 1000 yaliyokiuka sheria yanaswa huku halmashauri ya uchukuzi na usalama barabarani ikianzisha msako unaolenga kupunguza maafa barabarani. Naam, karibu mtazamaji, tuandamane hadi tamati. Naitwa Ahmed Juma Bhalo, ukipenda niite AJB, na mwenzangu wa lugha ishara ni Lucy Mwaura. Na madaktari waliogoma watachukuliwa hatua za kibinadamu na serikali za kaunti iwapo hawatarejea kazini haraka iwezekanavyo, huku baraza la magavana likisita kutaja hatua za kibinadamu zitakazochukuliwa. Limesema kwamba mgomo huo ambao umeingia wiki ya pili unatishia kulemaza kabisa huduma za matibabu katika vituo vya afya vya umma.
Kati ya madaktari waliogoma na Wizara ya Afya unaendelea kutokota, huku magavana wakiwahimiza madaktari kurejea kazini.
We also call upon the doctors who are on strike to go back to work pursuant to the court orders issued on 13th March 2024 and 15th March 2024. Failure to which the respective county governments who are their employers will be at liberty to take any appropriate action or disciplinary action.
Chama cha madaktari humu nchini sasa kinataka masuala 19 yaliyoibuliwa kushughulikiwa, ikiwa ni pamoja na kucheleweshwa kwa kuajiriwa kwa madaktari wanagenzi, kuongezwa kwa kandarasi ya wafanyakazi wa mpango wa afya kwa wote, malipo ya karo ya madaktari kwa mafunzo ya wanagenzi, malimbikizi ya mishahara yao kulingana na mkataba wa nyongeza ya mishahara wa mwaka 2017. Baraza hilo la magavana limesema masuala 10 kati ya 19 yaliyoibuliwa yameshughulikiwa.
We urge all doctors across all counties to accept the goodwill that has been extended by both the national and county governments to negotiate and ensure that there is a win-win sustainable solution.
Kwa sasa mazungumzo kati ya Wizara ya Afya na chama hicho cha madaktari na wadau wengine yanaendelea. Haya yanajiri huku chama cha kitaifa cha maafisa wa maabara humu nchini kikitishia kugoma pia. Kasi cha Namasha, Darubini.
Na Wizara ya Usalama wa Kitaifa imeorodheshwa kuwa wizara fisadi kabisa humu nchini kwa mujibu wa utafiti wa Tume ya Kupambana na Ufisadi. Ripoti hiyo iliyotolewa leo ilidokeza kuwa Wakenya hulipa hongo ya shilingi 11,000 ili kupata huduma katika wizara hiyo. Tume hiyo ilisema utafiti huo ulifanywa mwezi Disemba mwaka jana ukihusisha familia 5,100 katika kaunti zote 47 kumradhi humu nchini.
Behalf of all the public servants.
Ripoti ya uchunguzi huo iliyotolewa leo katika jumba la Integrity ilidokeza jinsi ufisadi umeenea katika taasisi muhimu zinazopaswa kuhudumia umma. Kiasi cha wastani cha hongo ya kitaifa nchini kimeongezeka mara tatu zaidi, huku Wakenya wengi wanaotafuta huduma wakilazimika kutoa hongo ili kuhudumiwa.
Wizara ya Usalama ya Kitaifa inayoongoza kwa wingi wa visa vya ufisadi ikifuatwa na zile za afya, uchukuzi, ulinzi, elimu na ardhi. Idara za huduma ya kitaifa ya polisi, uhamiaji, usajili wa vitambulisho, afya ya umma, elimu na tume ya kitaifa ya ardhi ndizo zinazoongoza kwa visa vingi vya ufisadi.
There has been an argument. The police, the immigration, the county government, they will tell you, oh, we are always at the top because we are the most interactive people with the public.
Kwa mujibu wa ripoti hiyo, kwa wastani waliohojiwa walilipa kiasi kikubwa zaidi cha hongo kwa halmashauri ya kitaifa ya uchukuzi na usalama NTSA, taasisi nyingine za umma ambapo waliotafuta huduma walilazimika kulipa kiasi kikubwa cha hongo ili kupata huduma ni idara ya mahakama, shirika la kukadiria ubora wa bidhaa humo nchini KEBS na afisi za serikali za kaunti. Kulingana na utafiti uliofanywa mwezi Disemba mwaka 2023, watu waliohojiwa katika kaunti ya Pokot Magharibi walilipa kiasi kikubwa zaidi cha hongo cha shilingi 56,695 ikifuatwa na Nairobi kwa shilingi 87,768.
The president decried the high levels of wastage, of pilferage, of outright theft, of corruption as some of the evils and practices that are eroding our economic capacity.
Na idadi ya watu walioaga dunia mwaka huu kutokana na ajali za barabarani nchini iliongezeka hadi 1090 katika kipindi cha hadi tarehe 24 mwezi huu ikilinganishwa na 1012 katika kipindi sawa na hicho mwaka uliopita. Wakati huo huo, maafisa wa halmashauri ya kitaifa ya uchukuzi na usalama barabarani leo walinasa magari 1000 kwa kutotii kanuni za trafiki. Mwanahabari wetu Joseph Wahungu anatuarifu zaidi.
Kabla ya wikendi ya Pasaka, halmashauri ya kitaifa ya uchukuzi na usalama barabarani kwa ushirikiano na maofisa wa polisi leo walinasa wenye magari kadhaa kwa kukiuka kanuni za trafiki kwenye eneo la Daystar huko Athi River, barabara kuu ya Garissa kuelekea Nairobi, barabara ya Nairobi Embu na katika kaunti ya Kisii. Kundi hilo pia liliwakamata na kuwashtaki zaidi ya wapita njia 30 waliowashtumu kwa kukosa kutumia vinjia na mipito ya juu kwa juu katika eneo la GM kwenye barabara kuu ya Mombasa.
This is not a one-time event. We started this exercise in February as a continuous joint engagement to support the National Police Service, to provide technical support and also support for data retrieval to ensure that safe roads are there.
Kulingana na takwimu za NTSA, vifo vinavyotokana na ajali barabarani viliongezeka hadi 1090 baina ya mwezi Januari na tarehe 24 mwezi huu ikilinganishwa na 1012 katika kipindi sawa na hicho mwaka uliopita. Idadi kubwa ya walioaga dunia ni wapita njia wakiwa 403 ikilinganishwa na 343 mwaka uliopita. Wenye magari 260 waliaga dunia ikilinganishwa na 276 mwaka uliopita. Takwimu hizo pia zilionyesha kwamba wasafiri 233 waliaga dunia kwenye ajali za barabarani mwaka huu ikilinganishwa na 178 mwaka uliopita. Madereva 84 waliaga dunia kwenye ajali za barabarani, idadi hiyo ikiwa imepungua ikilinganishwa na 100 mwaka uliopita. Joseph Wahungu, Darubini.
Naibu Rais Rigathi Gachagua amezihimiza Wizara ya Elimu na Tume ya Kuajiri Walimu nchini TSC kuanzisha kwa pamoja jopo litakaloongoza utekelezaji wa mapendekezo ya jopo kazi la kirais kuhusu marekebisho ya sekta ya elimu. Akizungumza kwenye mkutano na viongozi wa taasisi hizo mbili jijini Nairobi, Rigathi alisema kuwa marekebisho sambamba yatasambaratisha hali.
Akiwahutubia maofisa wa Wizara ya Elimu na Tume ya Kuajiri Walimu kwenye makao yake rasmi mtaani Karen, Nairobi, Naibu Rais Rigathi Gachagua alisema kuwa kundi la wataalam litaongoza mkakati wa pamoja katika kutekeleza marekebisho katika sekta ya elimu, huku wakilinda majukumu mahususi ya Wizara ya Elimu, Tume ya TSC na wadau wengine.
Why I called this meeting so that we establish a technical committee to sit down and bring order and sanity in the approach of the process so that we don't work separately, because that will not help us.
Rigathi alisema kuwa juhudi sambamba huenda zikachelewesha marekebisho katika sekta hiyo. Alikariri jukumu muhimu ambalo marekebisho ya sekta ya elimu hutekeleza katika kufanikisha maendeleo.
There is success when people work together. It helps a lot when we all pull in the same direction. People may have divergent opinions, but there should be a forum where all those divergent opinions are brought together, harmonized, and then we get a common good. So muendelee, mutakubaliana, si ndio?
Akikariri kwamba tume ya TSC ni tume huru ya kikatiba na Wizara ya Elimu ziko chini ya serikali kuu, Rigathi alizisihi zote zishirikiane katika kuwafikia malengo ya elimu nchini.
Na mtazamaji, taarifa hiyo kuhusiana na mapendekezo yaliyotolewa na naibu rais Riggy G kama anavyojulikana na wengi. Na tukamilisha awamu ya kwanza ya taarifa hizi za Darubini ya Channel 1 na kuomba usende mbali, tarejea na taarifa zaidi.
Colgate Herbal is formulated from a unique blend of natural herbs and is scientifically proven to strengthen teeth and keep gums healthy. Try Colgate Herbal, scientifically proven for strong teeth and healthy gums. Colgate Charcoal, the charcoal toothpaste you can trust.
Kenya Revenue Authority, KRA, reminds all business operators, including those who are not registered for VAT, to electronically generate and transmit their invoices through eTIMS. Log on to www.ecitizen.kra.go.ke to register today and start your invoice transactions before 31st March 2024. Kenyans are also encouraged to request for an electronically generated receipt with every purchase. Together, let's ensure transparency and accountability for a great future. Don't wait till it's too late. Vuka to eTIMS today. Kenya Revenue Authority. Tulipe ushuru, tujitegemee.
Naam, shukran za dhati kwa kuendelea kutazama Darubini ya Channel 1. Na waziri wa usalama wa kitaifa Kithure Kindiki ametoa wito kwa wanasiasa kote nchini kujiepusha kuingiza siasa katika juhudi zinazoendelea za serikali zinazolenga kutokomeza biashara ya pombe haramu na dawa za kulevya nchini, akisema hilo ni suala la sheria na wala sio siasa. Kindiki ambaye leo alizuru eneo la Pwani anasema serikali inajitahidi kuongeza uwezo wa walinzi wa pwani ya Kenya na wanamaji wa Kenya ili washike doria ifaavyo katika maeneo ya maji humu nchini.
Katika kaunti ya Mombasa, waziri wa usalama wa kitaifa Kithure Kindiki alitembelea kituo cha matibabu na urekebishaji mienendo ya waraibu wa mihadarati cha Miritini ambacho kinakarabatiwa kwa gharama ya shilingi bilioni 1.3.
We are also thinking as a ministry, those patients who are fully treated and they have the proper skills, we're going to establish a small fund to give them startup capital to go back home and start being productive again.
Waziri alitumia nafasi hiyo kuwaonya wale wanaoingiza siasa kwenye msako wa serikali dhidi ya unywaji pombe haramu na matumizi ya dawa za kulevya.
We've asked our brothers and sisters who are politicians to keep off this matter. It's a law enforcement matter. And leave the law enforcement agencies of the state to do their mandate. It's not a political issue. We are not in a political process of either punishing or rewarding anybody.
Katika kaunti ya Kilifi, Kindiki alitangaza kuwa serikali ya kitaifa itagharamia usafiri wa familia ambazo zimeidhinishwa kuhamisha miili ya wapendwa wao kutoka makafani ya hospitali ya kaunti ndogo ya Malindi. Aidha, alisema kuwa serikali itatumia sehemu ya shamba la Chakama ambapo mauaji ya halaiki ya Shakahola yalitokea ili kuzika miili ambayo haijatambuliwa na kujenga bustani la kumbukumbu. Nikiripotia Darubini kutoka kaunti ya Mombasa, mimi ni Abdulaziz Abeid.
Naam, shukran sana Abdulaziz Abeid kwa taarifa hiyo. Na tangazo la Jumapili iliyopita la gavana wa kaunti ya Nairobi Johnson Sakaja la kuondolewa kwa masharti ya urefu wa mijengo jijini Nairobi limepokelewa kwa hisia mseto. Baadhi ya wataalamu wa sekta ya ujenzi katika maeneo ya makazi na vyama vya wakazi wa jiji wanamshutumu Sakaja kwa kukaidi sheria ya ujenzi na mipango ya matumizi ya ardhi. Hali kadhalika wanakosoa utaratibu wa uidhinishaji wa mijengo katika jiji la Nairobi.
Coming down. These people who are rushing to build up structures without plans, their buildings can come down.
You cannot reduce this complexity to a story about heights. This is the most complex space in Kenya. It requires to be given the thinking that it deserves.
The entire approval process is not being looked at as a service delivery process, but as a revenue generating process. It is no longer about serving the citizens of Nairobi. It is about how much money can we collect from the developers in order to collect revenue for Nairobi.
Na idara ya huduma za urekebishaji tabia imeanza mchakato wa kuratibu mswada utakaosaidia kuboresha vituo hivyo.
We have realized that now this is an opportune moment to relook at all our legal instruments, to review all our legal instruments, to update them and to reform, so that the reforms that we are undertaking are in line with international best practices. Implementation of that act should result in less recidivism, more rehabilitation, more reformation, and less incarceration. And I am optimistic that hopefully by September of this year, with the collaboration of our development partners and the work that they will do and they have already done, by September we ought to have a Kenya National Correctional Service draft bill that should be ready for presentation to our CS.
Na mahakama ya Milimani itazuru kipande cha ardhi cha hekta 1040 huko Naivasha katika kaunti ya Nakuru kinachodaiwa kumilikiwa na kampuni ya ardhi ya Eburu Hills inayohusika kwenye mzozo wa umiliki. Hakimu Gilbert Shikwe alitoa maagizo hayo kufuatia ombi la mawakili wa watu 33 wanaodai kuishi kwenye ardhi hiyo na ambao wameshtakiwa kwa kuharibu mali maksudi. Wakiongozwa na aliyekuwa rais wa chama cha wanasheria nchini Eric Theuri, mawakili wa utetezi pia walisema watatafuta mwelekeo kutoka kwa mahakama kuu kuhusiana na ni taasisi ipi iliyo na mamlaka ya kuamua suala hilo. Mawakili hao wanadai kwamba wateja wao wameakilishwa kwenye mahakama mbili katika kaunti za Kajiado na Nairobi. Wanane kati ya washtakiwa wanazuiliwa kwenye gereza la eneo la Viwandani. Swala hilo litatajwa tarehe 29 mwezi Mei mwaka huu.
That you consider for the time being, before we move the High Court and make the necessary applications, that the accused persons be exempted from physical attendance so that they can attend virtually.
The establishment of the court in Naivasha was done very well aware of the Magistrates Act. Number two, the uniqueness I want to address, Your Honor, is that by us coming to you does not necessarily mean that you have assumed jurisdiction.
The only reason why they have been charged in this matter is to ensure that the local community on the ground and the residents and their families will be unable to oppose the land grabbing scheme.
And colleagues who are in Bunge, you are elected by these people to defend and protect them, not to abandon them.
Na hivi sasa ni wakati wa biashara. Na meli ya kifahari ilitia nanga katika bandari ya Mombasa mapema leo asubuhi ikibeba watalii 1700 watakaozuru maeneo mbalimbali ya humu nchini katika muda wa siku mbili zijazo. Meli hiyo kwa jina MS Ambience iliwasili katika bandari hiyo kwa ziara yake ya kwanza humu nchini kutoka bandari ya Victoria nchini Ushelisheli. Ufuatao ni mkusanyiko wa habari za biashara.
Umekuwa msimu wa fanaka kwa safari za meli za kifahari humu nchini, ambapo meli kadha zimetia nanga kwenye bandari ya Mombasa tangu msimu huo ulipoanza mwezi Septemba mwaka jana. Halmashauri ya bandari za humu nchini inasema safari hizo zimepigwa jeki na ujenzi wa maegesho ya kisasa ya meli za kifahari kwenye bandari ya Mombasa. Meli zaidi zinatarajiwa kuwasili humu nchini kabla ya kukamilika kwa msimu huo mwezi ujao.
So we are aware many of them will be visiting our hotels. They'll be doing a lot of purchases, and that therefore impacts very, very significantly to the economy.
We arrived from Seychelles Victoria, Seychelles. Next port of call is Durban before we continue to Cape Town, before we cross the Atlantic to the South America, Brazil.
Kwingineko, Kenya na Hungary zimetia sahihi mkataba wa ufadhili wa kukamilisha ujenzi wa kituo cha mafunzo na huduma za shughuli za ufugaji cha Kabonyo ambacho kinatarajiwa kuzalisha samaki milioni 10 kila mwaka. Mkataba huo utajumuisha ukarabati na uboreshaji wa vituo vya usambazaji maji katika mradi wa unyunyiziaji mashamba maji wa Ahero katika juhudi za kupiga jeki shughuli za kilimo na kuzidisha uzalishaji wa vyakula.
In those areas that these projects will take place, they are going to support economic activity or vibrancy of economic activity. We do believe that they work very well for us. First, especially in the Ahero pumping station, they are going to help us in terms of restocking the fish. And all these are very, very important in terms of their own economic contribution.
Mwishowe, waziri wa ushirika Simon Chelugui ametoa wito kwa vyama vya akiba na mikopo kupanua vitega uchumi na kukoma kutegemea mikopo ya nje na badala yake kutafuta mtaji kwa wanachama wa sasa na wa zamani.
The shared services platform is going to onboard even the small circles to support them with technology, which is very expensive, to mentor them to in a code share.
Our members have been resilient. They have supported us over years. So instead of paying this money to an external, why can't they bring the money so they also partake that high return at 15%?
Ian Muse, Darubini.
Ili kupata uchungu mtamu kama skiza tune yako, bonyeza *812*504#.
Je, wajua kuwa kuna uchungu mtamu? Bwana mmoja akaona kipepeo kichanga kikijikakamua kutoka nje ya shimo la ukuni. Akakitazama kwa huruma mno, akahisi uchungu kwa niaba yacho. Mwisho akaamua kukisaidia, akakivuta
Kupata uchungu mtamu kama skiza tune, bonyeza *812*504#. *812*504#.
Kenya Broadcasting Corporation is Kenya's most trusted news and entertainment brand. Grow your business, acquire more clients, and reach new diverse audiences by advertising with us. We connect brands to audiences that matter, driving results for brands and enhancing your current marketing strategies. We have packages for all needs and no product is too small for us. Contact us today and capitalize on our combined power of radio, TV, and digital platforms. KBC, connecting Kenyans.
Siku zote tunasema si mchezo kukosa michezo kwenye Darubini, hivyo basi tucheze sote michezoni. Naitwa Timothy Kipnusu. Serikali ya Kenya itafanya kila iwezalo kuhakikisha kuwa chama cha mashindano ya magari duniani FIA kinaridhika na kuhifadhi mkondo wa Safari Rally Kenya kwenye msururu wa dunia wa WRC baada ya kupoteza nafasi hiyo kwa zaidi ya miaka 15. Mkondo wa mwaka huu wa mashindano ya Safari Rally Kenya utaanza rasmi hapo kesho nje ya jumba la KICC na Rais William Ruto. Kabla ya kuanza kwa mashindano hayo kesho, shule ya mafunzo ya madereva na mbio za magari ya Talanta Hela ilizinduliwa leo na Naibu Rais Rigathi Gachagua.
By investing in the next generation of motorsport professionals, we are creating opportunities for our youth, driving economic growth and promoting Kenya as a motorsport destination. The training areas of the academy, that is biking, karting, bagging and rallying, among others, align with the reforms we are undertaking in the educational sector. We are laying emphasis on sharpening talent and skills for economic growth. Under the Talanta Hela initiative, we are purposely providing structured pathways for talent development from grassroots to elite competition.
We cherish our position on the World Rally Championship log. For 19 long years, we were in the wilderness of international motorsport outside the World Rally Championship Series. We are glad we got back. We have no intention of falling off that log ever again. No intention at all. And government is committed to do whatever it takes to strengthen this partnership, to ensure that we deliver on the expectation you have of us as government.
As a governing body for motorsport in the world, we are not just here to write rules and to make them respected. We are here to shine a spotlight of safety and sustainable technologies. But above all, we are here to engage with racing enthusiasts and build pathways for them to the motorsport world at all levels.
Kwingineko, Destiny's Child walitoa wimbo kwa jina Survivor mwaka 2021. Matamshi haya yalisemwa na waziri wa michezo Ababu Namwamba baada ya kupata fursa ya kuendeshwa kwenye gari la mashindano hayo wakati wa mazoezi katika eneo la Loldia kabla ya mbio za WRC Safari kuanza rasmi hapo kesho.
Madereva tajika wa WRC walifanya majaribio ya magari yao katika eneo la Loldia. Magari hayo yalifanyiwa ukaguzi ili kuwa katika hali nzuri kukabiliana na mikondo ya mbio za WRC Safari mwaka huu. Na baada ya Rais William Ruto kupata fursa ya kipekee ya kuingia kwenye gari la mbio hizo mwaka uliopita, waziri wa michezo Ababu Namwamba alipata fursa katika gari la Hyundai la Esapekka Lappi.
Have you ever heard the song, I'm a Survivor? I'm a survivor. I survived. My goodness, you guys, you gotta do this. You have to do this to understand what it is that rallying is at this elite level. The speed, the dexterity, the ability to take impossible turns, absolutely impossible turns. When you think now this is the end of it, Jehovah, take my hand.
It's always nice to give such a unique experience for, yeah, it doesn't matter who it is, because it's such a special moment. I mean, probably even I don't realize it how quick and fast and how stupid we are in some moments when we are driving. But when I sit to a co-driver's seat, it's completely different. You know, I don't like to be a co-driver at all because it feels horrible.
Mbio hizo zitaanza rasmi kesho katika ukumbi wa KICC huku zikifuatiwa na mkondo wa Kasarani Super Special. KBC Channel 1 itaonyesha awamu tano za mbio hizo moja kwa moja huku mashindano hayo yakikamilika rasmi katika eneo la Hell's Gate tarehe 31 mwezi huu. Nikiripotia Darubini Michezo, jina langu ni Daniel Wahome.
Nikiwa kwenye muktadha huo huo, mtazamaji, bingwa wa bara Afrika wa mbio za magari Karan Patel akisaidiwa na Tosif Khan amesema kuwa lengo lake mwaka huu kwenye mbio za WRC Safari ni kumaliza miongoni mwa madereva bora katika kitengo cha WRC 2. Patel atashiriki mbio za mwaka huu akiendesha gari aina ya Skoda Fabia R5 huku mbio za mwaka huu zikianza rasmi hapo kesho asubuhi katika ukumbi wa KICC. KBC Channel 1 itaonyesha moja kwa moja awamu za tano za mbio za WRC Safari.
Baada ya gari lake kuonyesha uwezo mkubwa katika awamu ya majaribio katika eneo la Loldia, dereva Karan Patel anatarajia kuandikisha matokeo bora kwenye mbio za WRC mwaka huu. Karan Patel atasaidiwa na Tausif Khan katika gari aina ya Skoda Fabia R5 huku akiwania kumaliza mbio hizo miongoni mwa madereva bora katika kitengo cha WRC2.
We can't compete with the P1 cars, but with the P2 cars, again, good stiff competition, but we'll see. We'll see. It's a safari rally, so it's a long event.
We would like to have at least top 5 in the WRC2, and if we manage a top 3, that'd be great. But let's see, top 5 in the middle of the pack will be good for us. And if we manage also a top 10 overall, that'd be amazing.
Karan alidokeza kuwa licha changamoto kidogo leo gari lake liko tayari kushiriki mashindano hayo.
Dereva msaidizi Tosif Khan alisema mashindano ya WRC Safari yanatoa fursa ya kujipima nguvu kabla ya kuanza kwa harakati za kutetea ubingwa wa bara Afrika. Karan Patel atawaongoza madereva humu nchini akiwemo bingwa mara tano wa mbio za safari Carl Flash Tundo, Hamza Anwar, Akif Virani na Sama Vora miongoni mwa madereva wengine. Bingwa mpya ataibuka mwaka huu baada ya bingwa mtetezi kujiondoa kwenye mashindano ya mwaka huu. KBC Channel 1 itaonyesha moja kwa moja awamu tano za mbio za WRC Safari. Baada ya ukaguzi wa magari katika eneo la KWS na Loldia, madereva walielekea mjini Nairobi kabla ya sherehe ya kuanzishwa rasmi kwa mbio za WRC Safari mwaka huu na mkondo wa Kasarani Super Special Stage. Karanja David nikiripotia Darubini Michezo mjini Naivasha.
Kontu Karanja David. Mtazamaji, tukisonga mbele ni kwamba zaidi ya wachezaji 30 wa chess watawakilisha kaunti ya Kiambu katika mashindano ya kitaifa ya chipukizi itakayoandaliwa tarehe 6 hadi 9 mwezi Aprili katika shule ya upili ya Mang'u. Wachezaji hao walichaguliwa wakati wa mashindano ya kufuzu ya kaunti hiyo ya Kiambu yaliyowavutia wachezaji zaidi ya 100. Wachezaji watakaoshiriki katika mashindano ya kitaifa watawania nafasi ya kuwakilisha Kenya kwenye mashindano ya chipukizi ya bara Afrika itakayoandaliwa mwezi Julai jijini Johannesburg, Afrika Kusini.
Qualification points was 2 points and I managed to have 3 by winning 3 games and losing 2 out of 5. And I'm proud of myself qualifying to the next level.
Sheila was playing with, she's very good at chess, but all in all, I beat her. So it's all about the concentration and the pieces. It doesn't matter the piece you move, as long as you have a plan. You have.
We'll be heading to the national event at Mang'u High School from 5th to 9th of April 2024. From there, the selected players will head to Johannesburg, South Africa in July for the Africa Youth Chess Championship.
Haya, mtazamaji, refa amepuliza kipenga kwamba dakika 90 za michezo imetamatika, nami sina budi ila kusalimu amri. Naitwa Timothy Kipnusu Bhalo, usikani wako.
Naam, shukran sana Kiphaf kwa taarifa hizo za michezo. Na mtazamaji, kufikia hapo mimi pia sina la ziada, ni wakati wangu wa kung'atuka ndani ya studio. Mungu akipenda inshallah tukutane hapo kesho. Naitwa Ahmed Juma Bhalo, ukipenda niite AJB, mwenzangu wa lugha ishara ni Lucy Mwaura. Assalamu alaikum.
Watch the Mozzart Bet Cup as teams from both the top